Natumai umeamka ukiwa mzima wa afya. Karibu katika chambuzi fupi. Niite Fanta. Nahitaji tuingie katika mwaka mpya tukiwa na furaha pamoja na matumaini ya kimaendeleo. Kuna vitu yawezekana ukajiuliza kwa nini vinatokea bila kujua sababu. Kwa jambo hili laweza kukufanya usijue la kutenda. Na kwa siku ya leo nataka nikupe mambo matano kwa nini watu wanakuchukia bila kujua sababu. Kuna mwana falsafa mmoja aliwahi kusema, "No matter what your people are going to hate you, but don't let them to be the limit to your success." Akiwa na maana ya kwamba hata uweje watu wataendelea kukuchukia, lakini usiache chuki zao zikawa vikwazo katika mafanikio yako. Kwa mambo haya nitakayokutajia, basi jitahidi yasikusumbue mpaka kuchelewa kwenye maendeleo. Jambo la kwanza ni heshima. Kutokana na heshima yako uliyokuwa nayo mbele ya watu, ujue kuna watu wanatamani kuwa nayo ila hawataweza kuwa nayo. Hilo litapelekea kukuchukia. Kwa hiyo usivunje heshima yako kisa watu hawakupendi. La pili ni watu kukupenda. Yawezekana sehemu uliyokuwepo watu wanapenda uwepo wako, kiufupi wanakupenda sana kwa jinsi yoyote ile. Hapo tambua kuna watu wanatamani nao kupendwa kama wewe au kuliko wewe, lakini wamekosa bahati hiyo. Kwa hivyo watahisi unajipendekeza sana au lolote la chuki dhidi yako, na kusihi usisikilize maneno ya watu katika ulilolikusudia. Na jambo la tatu ni maumbile. Kuna mambo hata wewe mwenyewe unaweza kushangaa kwa nini watu wanakuchukia wakati hata wewe siye uliyeleta. Wakati maumbile Mungu ndiye aliyekuumba, lakini yaweza kuwa ya kwako yanavutia zaidi yao, na wao hawana uwezo wa kuwa kama wewe. Unahisi watafanyaje? Na ndo muda huo utasikia wakiropoka maneno ya kupwa na kujaa. Usijali, kaza na shughulikia ya kwako, waache waongee. La nne, nafasi yako katika jamii. Yawezekana ulikuwa sawa na watu wengine kwa nafasi, aidha kazini au hata katika jamii ya kawaida, ila ikitokea siku Mungu amekupandisha daraja ukawa juu, pengine kwa juhudi na umakini ambao wengine hawana, hilo si dogo. Huenda wengine wakaamua kujiapiza hasa kuwa watapambana kukushusha, maana hawapendi hicho ulichobarikiwa. La tano na la mwisho, riziki ya uwezo wa kifedha. Mungu anampa amtakaye na kumnyima amtakaye. Hawawezi kupewa watu wote, lakini siku ikitokea Mungu amekutunuku wewe, wale baadhi waliokosa na wakakosa moyo wa subra, basi watatengeneza chuki dhidi yako. Unajua hakuna kipya kwenye uso wa dunia. Kinachotakiwa usikubali kuishi kwa ajili ya wengine. Utapoteza muda wako na utachelewa kuwa na mafanikio. Kwa leo niishie hapo, lakini kumbuka, bora machache utakayofanyia kazi kuliko mengi utakayopoteza. Nakutakia siku njema.